Wanaoyazungumza watu hawa ni wale ambao walikuwa hawataki mambo ya SHA, wanaona hawafanyi tena biashara. Na leo hii tunawaambia kuna wengi maelfu ya watu ambao katika eneo hili la SHA hawaulize. Mimi niko na ushuhuda wa watu ambao wamelipiwa zaidi ya milioni. Juzi rais alitupatia mfano mmoja, mtu alikuwa anadaiwa 1.2 million, SHA ikalipa 1.1 million. Kuna watu hata hapa eneo hili la Jomvu wamelipiwa 600,000. Hii sio hadithi. Sasa finyu ile mtu anasema ati matibabu haipatikani ya kamili, yeye mwenyewe hajaenda tibiwa. Sasa anaambia watu matibabu haipatikani namna gani?
Nimeona kwamba hili ni tegemeo la sisi, umri hasa wetu kama wazee, hiyo itatufaidisha sana. Tuna maradhi madogo madogo na SHA itatusaidia. Kwa hivyo nahimiza wenzangu, viongozi wenzangu, tushikane pamoja, tuitikie mwito wa Bwana Rais wetu ili tuweze kufanikisha jambo hili na litatusaidia sote.
Kwa kweli ni bora wewe mwenyewe umejiandikisha. Kwa yule ako na pesa talipa, yule hana pesa kama sisi wazee ambao umri wetu umefika huu, hatufanyi kazi, hatulipi na bado tunatibiwa. Na hiyo mi mwenyewe nimeiona na nimehakikisha.
Ikiwa humpendi Ruto, humpendi tu kibinafsi, lakini maswala ya afya ya umma kidogo tungetuliza boli, tukaacha kwamba hili jambo liendelee.